A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asr. Innal insana lafi khusr. Illa alladhina amanu wa 'amilus salihat watawasaw bil haqq watawasaw bis sabr. Ama baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa majina naitwa Ashraf Athman Ibrahim, ni mwanafunzi wa kidato cha sita shule ya Kirinjiko Islamic. Niko mbele yako kwa ajili ya kukupa funzo litokanalo na aya ndani ya sura ambayo nimeisoma. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika aya yake ya kwanza baada ya a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim, wal asr, anaapa kwa muda. Tafsiri ya suala la kuapa kwa muda na vitu mbalimbali, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye mjuzi juu ya suala hilo. Lakini aya yake ya pili anasema innal insana lafi khusr, hakika ya mwanadamu yupo katika hasara. Hasara hiyo ambayo imezungumziwa bado inaendelea. Illa alladhina amanu wa amilu salihati, isipokuwa wale ambao wamemwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa minajili hiyo ikimaanishwa kwamba mwanadamu ambaye atakuwa nje ya misingi ya dini ya Kiislamu na kumwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuwa ni miongoni mwa watu waliomo katika hasara. Watawasau bil haqq, na wakawa wanahusiana kufanya mambo yaliyo na haki, ikimaanishwa kwamba dini ya Kiislamu ni dini pekee ambayo inamfanya mwanadamu asimame katika misingi ya haki na kufanya mambo yaliyo mema na kumwachisha na kumweka mbali na maovu na machafu. Watawasau bisabr, lakini pia wawe wanahusiana wenyewe kwa wenyewe katika suala la subira. Moja katika jambo ambalo ni gumu sana katika wanadamu wengi hapa ulimwenguni ni swala la subira, na ndio maana tunashindwa kufikia malengo ambayo sisi tumeyatarajia. Kupitia aya fupi ambazo mimi nimezisoma na kusi wewe na kuihusia nafsi yangu juu ya suala zima la kuwa na subira, kwa sababu subira ndiyo nguzo katika mafanikio ya mtu yoyote. Na ndio maana Mwenyezi Mungu alipoahidi kuwalipa watu ambao watakaotenda mema na alipoahidi kuwaadhibu watu ambao watakuwa wanatenda mabaya, ina maana unatakiwa uwe na subira katika utendaji wa mema, kwa sababu kuna mitihani mbalimbali ambayo Allah atakupitisha. Allah atakupitisha wewe ili kufikia malengo yako. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sura nyingine anasema, idha jaa nasrullahi wal fath, pindi utakapofika ushindi wa Mwenyezi Mungu. Ni upi wa ushindi? Araaita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja, utakapofika huo ushindi utawaona watu wanaanza kujiletaleta na kujirudisha katika dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni ipi huo ushindi? Ni upi? Mwanadamu siku zote ni mtu ambaye pindi anapofikwa na matatizo ndipo anapokumbuka Mwenyezi Mungu yupo. Na ndio maana unavoona wengi anapofika na ugonjwa utasikia Mungu atasaidia nitapona, Mungu atasaidia fulani. Natolea mfano mfupi, usisubiri mpaka mauti kufike ndugu yangu Muislamu ndo uanze kujutia nafsi yako juu ya masuala mbalimbali ambayo wewe unayafanya. Fanya yaliyo mema kwa niaba ya kufanikiwa kabla ya kufika wakati wa mwisho. Mwanadamu, fanya yaliyo mema kwa ajili ya kutokujutia nafsi yako. Fanya yaliyo mema kwa ajili ya kufanikiwa hapa duniani na kesho akhera. Jibidiishe katika kufanya ibada, jibidiishe kutoa zaka, Jibidiishe kutoa sadaka, jibidiishe kufunga na kufanya yote yaliyo mema kwa niaba ya kufikia malengo ya dini ya Kiislamu.